Ujenzi wa majengo na kadhalika. Kwa hiyo madhumuni hasa ya kuja hapa ni kuwapa moyo muweze kusoma kwa bidii, tupunguze 0 na division 4 tupate 3, 2 na 1 ili tuweze kuendelea na masomo. Ishie hapo. Kwa hiyo mimi naomba tu msome kwa bidii, mshirikiane pamoja na walimu wenu ili muweze kufanya vizuri katika masomo yenu. Bila kupoteza wakati, namuomba mwenyekiti aweze kusema neno. Karibu mwenyekiti.
Elimu oye ya Chalinze na mwenyekiti wenu wa halmashauri ya Chalinze. Leo tumetembea, tumekuja na afisa elimu sekondari na wataalamu wengine, tumekuja kutembelea kwenye shule yenu. Lakini tulichokuja kukagua, tumekuja kukagua madarasa yale pale ambayo yanajengwa kwa fedha zinatoka halmashauri. Lakini nimezungumza na walimu, nimemaliza, nimekuja kuwazungumza angalau kuwasalimia nyie. Cha kwanza nataka niwapongeze wanafunzi nyie wote mliokuwa mmeripoti shuleni, jipigieni makofi. Lakini na swali la kwanza, wangapi wanataka kumaliza shule? Wote. Nawashukuru sana. Wangapi wanataka kufaulu? Wote. Nataka nini? 0 0 au 1 1? 1 1. Sasa wito wangu mkubwa ni nini? Kwamba mlikuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa, kweli si kweli? Halmashauri yenu imepeleka fedha milioni 120, inawajengea madarasa yale 6, inawawekea viti pamoja na meza ambazo ili wanafunzi mwe mmekaa kwenye viti vizuri. Lakini faida ya kuweza kujitokeza kwenye jambo hilo ni lazima muweze kufanya vizuri kwenye masomo yenu. Na kwa mfano shule yenu hii ya Matipwili, nataka niwaambieni walimu wenu wanavyofanya vizuri. Hebu wapigeni makofi walimu. Katika halmashauri yenu ya Chalinze ina shule za serikali 17 na ina shule za watu binafsi ziko 4, jumla 21. Kati ya shule hizo, shule 10 bora za halmashauri ikiongozwa na Talawanda, na shule yenu imekuwa ya 5 bora kati ya 10 zile bora. Jitapigieni makofi. Kwa hiyo walimu wenu wanafanya kazi vizuri, na wanafanya kazi vizuri kwa sababu nyinyi ndio mnatakiwa muweze kuwasaidia. Na wameniambia kwamba wanatarajia form 4 ya mwaka huu, wanatarajia hao wawe wa kwanza katika halmashauri. Kweli si kweli? Kwa hiyo na nyinyi nathibitisha hilo. Kwa hiyo mazingira haya mliokuwa nayo, mmewashinda watu wa Chalinze, mmewashinda watu wa Rugoba, mmewashinda watu wa Mboga, mmewashinda watu wa Msata. Shule yenu ya Matipwili imefanya vizuri, wapigeni makofi walimu. Wito wangu kwenu, mwambie wazazi waweze kusimama vizuri kuwasaidia nyie kwa ajili ya kusoma. Lakini wanafunzi wale ambao hawakai hapa hostel, wanakaa kule kijijini, ni lazima wanafunzi wakae katika maadili ya wanafunzi. Sio wanafunzi wengine wakitoka hapo wanaenda kuvua samaki, wanaenda kuuza biashara, au wengine wanafikia hatua vyumba vyao wanakodisha kwa watu wengine kwa ajili ya kufanyia ufuska. Jambo hilo hatutaki kulisikia. Na tutakuwa na utaratibu, nimeagiza kijijini, kila mwanafunzi atakapokuwa anaonekana anaenda kufanya biashara wakati muda wa masomo unafanyika, wanafunzi hao watakamatwa. Kwa hiyo nyinyi, ili kuweza kufanya vizuri, ili wanafunzi muweze kuonekana kuweza kufikia malengo yenu, ni lazima msome. Msipoweza kusoma hamtofikia malengo makubwa. Kwa nini nawaambieni hivyo? Wakiwaambieni walimu wetu hao wanatoka nje ya sisi, utaona kama vile wameweza kuona kutusanifu. Watu wa Chalinze ni lazima tujitahidi tusome. Hakuna maendeleo bila kuwa na elimu. Huwezi kupata ajira au kujiajiri bila kuwa na elimu. Kwa hiyo ni lazima msome, na katika kusoma kwenu ni lazima muwe na malengo ya kumaliza shule na kuweza kufaulu. Mwisho, ni lazima muonyeshe nidhamu kwa walimu wenu. Lazima muonyeshe upendo juu ya wanafunzi kwa wanafunzi. Ni lazima mlinde mali za shule. Changamoto zilizopo za maji, changamoto za umeme, changamoto za mabweni, changamoto za upungufu wa walimu, zote tumekuja tunataka tuifanyie kazi. Na sasa hivi tunaleta fedha kwa ajili ya kukamilisha nyumba ya walimu ile pale, na tunakuja kupeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha mabweni ile pale ambalo lilikuwa limeanza. Lakini pia tutawaleta wahandisi wa maji kuja kushughulikia kisima chenu kilichoko hapa, ili maji wanafunzi mwe mnapata kwa ajili ya kusoma katika maeneo ya kwenu. Kwa hiyo muweze kushirikiana na walimu.
Na muweze kulinda mali zenu ili muweze kufanikiwa katika jambo hili. Na mwisho kabisa, ili ufanye vizuri, muamini Mungu wako na fuata maamurisho ya Mungu wako. Naamini imani ya dini yako. Asanteni sana.